Karibu katika chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ. Tunashukuru kwa sapoti yako ya kusubscribe chaneli yetu, kulike, kushare na kucomment pia. Na tumeelekeza kwamba kama una swali aina yoyote kuhusiana na masuala ya sabuni ama masuala ya ufugaji wa sungura, unaweza ukatuuliza pia na tukakujibu kama mfugaji mwenzetu ama mjasiriamali mwenzetu ambaye unataka kupiga hatua yako mbele kwa ajili ya ujasiriamali wetu. Leo katika mada yetu nitazungumzia zaidi jinsi gani ambavyo kama mfugaji utahitajika kusafisha banda lako ambalo unafugia sungura wako, na pia utatumia njia gani ambayo ya kuvuna mkojo wako, mkojo wa sungura pamoja na mavi yake ya sungura kama mbolea.
Ndio.
Na kama mkojo inategemeana na wewe mwenyewe utataka kwenda kuutumia kwa namna gani, kama utahitaji kama mbolea ya kukuzia mimea yako ama utaenda kutumia kwa viuatilifu, sio mbaya, lakini inategemeana na wewe mwenyewe utaenda kutumia kwa namna gani. Na nitaandalia pia video ambayo itazungumzia zaidi jinsi ya uchanganyaji wa mkojo wa sungura ili utumie kama kiuatilifu na mwingine utumie kama mbolea. Kwa hiyo hatua ya kwanza lazima uhakikishe kwanza banda lako unasafisha na banda linakuwa safi, unaondoa kila kitu kama tunavyofanya sisi. Utaondoa kama na unatumia vyombo vya plastiki kama tunavyokuwa tunavitumia sisi hapa kuwawekea vyakula vyao, hususan ni vyombo vya maji, inabidi utoe pia uvisafishe, kwa sababu maji yanavyokaa kwa muda mrefu yanakuja kutengeneza bakteria ambao watakuja kumletea shida kidogo sungura wako. Kwa hiyo tunashauri zaidi banda la sungura huo unalisafisha mara kwa mara, na kama una sungura wengi sana, basi hakikisha angalau hata kwa kila baada ya siku mbili au siku tatu unasafisha banda lako, ila ni vizuri zaidi kusafisha kila siku, kwa sababu kuna baadhi ya mfano wa vyakula vya sungura vikibaki ndani katika banda lako utasababisha kutengenezwa aina fulani za minyoo na fangasi ambao watakuja kumletea shida kidogo sungura wako.
Sipanda dondoka.
Tunaendelea kuwakaribisha, na pia kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yetu hii ya FAM-TZ, basi tunaomba sapoti yako ya nguvu ya kusubscribe chaneli yetu, kulike na kushare pia kwa ujumla, ili video zetu zipate kutembea zaidi na ziwafikie wajasiriamali wenzetu. Na tunashauri zaidi vijana tuamke, tufanye ujasiriamali. Ujasiriamali unalipa kwa namna moja au namna nyingine, sio ujasiriamali wa sungura tu. Ujasiriamali mwingi sana unalipa. Ukitaka kujiingiza hata kwenye sabuni, biashara zingine mbalimbali. Kwa hiyo vijana tuamke na tujiingize kwenye ujasiriamali. Tunaendelea na usafi wetu. Kwa hiyo baada ya kuondoa vyombo, kusafisha katika maeneo yao kule wanapokaa wenyewe, hatua ya pili kama hii inayofuata, nitafagia sasa ili kuondoa mavi yao kama mnavyoona hayo mavi na majani ambayo yalidondoka chini, yalidondoka kwenye bati lao kama mnavyoona hapa bati. Na yani hapa maana yake sungura anapokunya kule juu yatadondoka hapa kutokana na ile wire mesh tuloiweka pale kati. Kwa hiyo inavyodondoka hapa, kwa hiyo itakuwia urahisi zaidi katika uvunaji wa mbolea yako pamoja na uvunaji wa mkojo wako, kwa sababu kama mkojo ukishuka kama hapo unaelekea moja kwa moja kwenye gata yako, na ukishafika kwenye gata unaenda moja kwa moja katika kifaa ulichokiweka.
Uendelee kuchukua.
Kama unavyoona hapo, hii ndio gata yangu ambaye Nimefagia uchafu wangu,
Chukua tukio sana kuliko kunichukua mimi.
uchafu wote ambao chakula kilicho makapi makapi ya chakula pamoja na mavi yao ama mbolea, na nitahifadhi pembeni. Baada ya kuhifadhi pembeni kwa mbolea kama hayo mavi yake, maana yake nitavyoyahifadhi pembeni humu, baada ya kumaliza usafi wangu nitaenda kuyaanika, na ikishakauka vizuri nitayahifadhi katika kiroba au sehemu yoyote ambayo unaona itakuwa sehemu kavu kwa ajili ya matumizi, kama ni ya kwako mwenyewe binafsi, ya katika mboga mboga zako au kwenye bustani zako aina yoyote ile.
Nani?
Na huu ndio mkojo wa sungura au rabbit urine. Kwa hiyo huu ndio mkojo wa sungura. Kwa mkojo huu, kwa hiyo kila baada muda, mfano kama sisi hapa, kwa kila baada ya muda masaa 2 hadi 3 ndio tunafanyaje, tunavuna mkojo wetu wa sungura.
Ongea tu.
Kwa hiyo inategemeana na sungura wako unawagia chakula cha aina gani ili wapate kukojoa mkojo mwingi na mkojo ambao ulikuwa mzuri zaidi. Kwa hiyo huu ndio mkojo ambao nimeuvuna. Huu ni mkojo wa usiku mzima, manake mchana ndio natumiaga sana kuangalia kwa muda huo masaa 2 hadi masaa 3, ila kwa usiku inakuwa ngumu kidogo kuamka amka, kwa hiyo na uacha.
Toka hivi chukua hapa hapa hapa. Angalia.
Ila asubuhi kama hivi nitauvuna mkojo wangu na nitauweka sehemu nzuri kama mnavyoona katika chupa yangu kwa ajili ya matumizi mengine mbalimbali, mfano kwa ajili ya matumizi ya kama kiuatilifu, kwa ajili ya kuwaua wadudu mbalimbali katika mimea yangu, ila pia nautumia katika mbolea pia kukuzia katika bustani zangu ambazo nazilima kwa hapo nje, ambazo zinanisaidia pia katika malisho ya hawa sungura wenyewe. Jinsi gani hapo unavyoona kwamba sungura ni mnyama mzuri ambaye anaweza akakulipa zaidi, yaani ukapata faida zaidi. Yeye mwenyewe utamtumia kama nyama, pia hata mavi yake utayatumia kama kutengenezea bustani, na mkojo wake pia utatumia hivyo hivyo kama mbolea ambayo itakusaidia kumtengenezea chakula cha kwake mwenyewe binafsi. Mfano ukapanda, tuzungumzie labda maspinachi, matembele, mchicha pia na aina nyingine mbalimbali za majani ambazo unaweza ukatumia kwa kutumia tena mbolea yake yeye mwenyewe. Manake kwa ujumla hapo chakula chake atakuwa anajitengenezea yeye mwenyewe. Tunakaribisha sana vijana wenzetu kujiingiza katika ujasiriamali huu, na ujasiriamali wa sungura unalipa na pia una soko kubwa zaidi. Changamoto ni wewe mwenyewe utazalisha kwa kiasi gani sungura wako. Kama mnavyoona, baada ya kumaliza kusafisha banda letu, niliamua kuwachukulia tena chakula chao kingine ambayo kama mnavyoona hay hizi hapo nimeshaziwekea. Yani hay ni aina ya majani, ni majani makavu, ila pia kuna rabbit pellets. Hizi rabbit pellets ni chakula maalum zaidi kwa ajili ya sungura kama mnavyoona, na vinauzwa katika maduka mbalimbali ya vyakula vya wanyama pamoja na mifugo kwa ujumla. Na hawa jinsi gani ambao sungura hawezi wakakufilisi, kama mnavyoona, sungura mmoja kwa siku anakula gramu 100 mpaka 150. Inategemea na ukubwa wake na uzito wake. Ila pia manake hata kama atakuwa mkubwa kiasi gani, yani kama utakuwa umempendelea zaidi kwenye hizi pellets, utampa labda gramu 200 ni mwisho. Manake sungura hali sana, na kama hayo majani kama unavyoona, ukimkatia hapo machache tu anakula hei zake hizo majani yake hayo makavu. Na nitaandaa video zaidi ya jinsi ya kuandaa haya majani yake kwa ajili ya malisho ama chakula cha sungura.
Na ndio namalizia rekodi ya mwisho. Nishamaliza chakula kile kitu.
Asanteni sana kwa sapoti yenu ya nguvu, na tunaomba zaidi muendelee kusubscribe chaneli yetu pendwa ya FAM-TZ, kulike, kushare, na tunapokea ushauri aina mbalimbali kutoka kwenu kama wadau wetu, supporters wetu kwa ujumla, na tutawafanyia kazi pia maoni yenu mnayotupatia. Asanteni sana na karibuni sana katika chaneli yetu pendwa.